Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uko hapa, nimesema na mikoa mingine, na bahati nzuri waziri wa uwekezaji uko hapa. Vyombo vyetu vyote vya udhibiti, ofisi za serikali, lazima tuheshimu biashara za watu. Kuheshimu biashara za watu ni jambo ambalo limewekewa kama moja ya msingi wa kutekeleza dira ya 2050. Waziri wa uwekezaji yuko hapa. Taratibu zile za zamani ambazo tulikuwa tunaweza kuendesha maisha ya kila Mtanzania kwa kutumia mkono wa serikali peke yake yameshapitwa na wakati. Sasa hivi hayawezekani, wala mtu asikudanganye. Zamani Profesa Kabudi yuko hapa, tungempa muda atoe hilo somo, angewaambieni. Zamani wanafunzi wa elimu zote za juu kuanzia ile iliyokuwa inaitwa middle school na vyuo hawajazidi 50. Wakiwa hawajazidi 50 wanafunzi wote wa middle school na vyuo, maana yake nini? Kabla hawajamaliza masomo wameshapewa idara watakaoenda kufanya kazi serikalini. Hajamaliza hata masomo, ana barua tatu achague akafanyie wapi kazi. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana mambo ya ajira, mambo ya kila kitu kufanywa na idara za serikali. Sasa hivi mdau mkubwa tunayetarajia atoe maisha kwa Watanzania ni sekta binafsi. Sasa ukiwa ofisini alafu ukaacha kuheshimu sekta binafsi, maana yake hauheshimu maisha ya Watanzania. Ndio maana nilipokuwa juzi kule nilisema sitaki kuona hata sahani tu inakwapuliwa, sahani ya ubwabwa. Wewe unaweza ukaona ni sahani ya ubwabwa, hiyo ni ofisi ya mwenzako, huo ni mtaji wa mwenzako. Tuache utaratibu wa kutungatunga sheria zinazolenga kuumiza shughuli za uzalishaji za watu. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ninyi hapa hivyo hivyo. Maanake ile pale niliyosema ya Iringa ile pale walikuwa wametunga sheria kwamba mtu sio akiegesha wapi, inaitwa sheria ya maegesho, sio akiegesha wapi watakamata chombo chake cha usafiri, iwe gari, gari ya biashara, gari binafsi, pikipiki, bajaji, watakamata. Wakikaa nayo siku 30 eti wanaiuza ndani ya siku 7. Na siku wakiuza wanaendelea kukudai fedha ya kukaa na hicho chombo chako. Watu wanaona kama watu wana hela wameziweka mahali hivi hazina matumizi. Watu wanahangaika kupata hii, watu wanahangaika kupata hiyo, unaweka tu 50,000, 100,000, 200,000, milioni 3. Watu wanahangaika kuipata fedha hiyo. Lazima tubuni vyanzo vingine, tubuni vyanzo. Waziri wa uwekezaji huko hapa, tuwekeze, tujenge utaratibu wa kuanza kupata mapato kutokana na uwekezaji. Haya mambo ya kuanza kupata mapato kutokana na faini ni sheria za kikoloni. Watu wafanye biashara, tuwekeze, jengeni maeneo ya uwekezaji. Hii mambo ya kufanya faini ni chanzo cha mapato, ni unyang'anyi huo. Kwa hiyo ukiona malengo yanataka kushindwa kutimia, unaanza kukagua tu dereva, unakagua gari yote nzima, unamwambia mbona hujachana nywele vizuri? Haya sio, lazima tuende hatua. Mheshimiwa Waziri wa Mipango yuko hapa, atawaambieni naye, ni muda tu hautoshi. Tungewaruhusu hawa magwiji hao wangewaambia. Nchi inapopita hatua fulani ya maendeleo, uchumi wa kati na ustaarabu na wenyewe uwe wa uchumi wa kati, sio mambo ya zamani zamani ya sheria za kikoloni tulizozirithi. Leo hii kila mwaka vijana takriban milioni 2 wanaingia kwenye soko la ajira. Halmashauri ziko 184. Utaweza kuwagawa wote milioni 2 kila mwaka kwenye halmashauri? Haiwezekani. Wizara ziko ngapi? 20 na wizara ziko 26. Utawagawa watoto milioni 2 kila mwaka waajiriwe kwenye wizara? Kila mwaka milioni 2. Tangu uhuru wafanyakazi wote hawajawahi kufika milioni 1. Hawa milioni 2 wa kila mwaka utawagawa kwenye wizara? Haiwezekani, huwezi kuwagawa. Nini? Lazima tuheshimu sekta binafsi, lazima tuheshimu uwekezaji. Ndio, tuheshimu uwekezaji, tuheshimu kazi za watu, tena watu wanaojiajiri. Watu wanaojiajiri ni watu wanatakiwa waheshimiwe sana, kwamba wanaendesha maisha yao, wanalipa na kodi.
Sasa watu wanaokikaa ofisini, ndio kijana amekuja hapa anasema, unakuta ofisini unatoatoa majibu ya dry, hujui kwamba unamtolea lugha ya dry bosi wako huyo. Huyo ndio mwajiri wako, ndio anayekulisha huyo, ndio anayeendesha nchi. Haya mambo lazima tuyazingatie hivyo ili tuweze kutatua jambo la kutengeneza ajira kwa vijana.